Ni moja kati ya wachezaji ambao wakihusishwa kwenda Simba na mwisho wa siku ka sign Azam. Vipi? Kipi kilikufanya ukaamua kuchagua Azam na maisha yako kiujumla ndani ya Azam yapoje?
Ya, ni uharaka tu wa Azam. Ehe, na mahitaji yao, na mimi nikaona ni bora nije hapa. Ya, ndio hivyo.
Azam alikutafuta baada ya Simba au Simba ndo alianza?
Ah, ilikuwa kila mmoja na ofa yake. Ya.
Na yupi alianza? Au yupi ulipata taarifa na Azam ndo alianza kukutaka?
Naweza kusema Azam ndo alianza. Alianza kitambo.
Kwa hiyo majibu yako kwa Simba ikawa ni no au ilikuwaje?
Yani ni uharaka. Yani ni uharaka wa Azam. Yani Azam alikuja faster na mimi nikaona sina budi.
Wakati Simba wanakufuata ulikuwa usha sign na Azam au ulikuwa umeshaweka agreements?
Hapana, nilikuwa sija sign popote. Ya, ilikuwa mazungumzo tu. Ya.
Baada ya wewe kusign na Azam, unahisi chaguo lako au kile ulichoamua kukichagua ni sahihi au yani unahisi kabisa ni sahihi utakuja kujutia baadaye kutamani kwenda kucheza timu kama Simba kuliko kwenda timu kubwa?
Yani na furaha, yani hapa na furaha. Sikufichi, yani na furaha kweli kweli. Nimekutana na watu wakina Dinado, wakina Lianga, wakina Mudathri, wakina Sure Boy, wakina Gray ambao nimecheza nao hata ni before huko timu ya taifa wapi, yeah. Na nina furaha.
Changamoto ya namba ndani ya Azam ipo vipi?
Yeah, kila kwenye sehemu ya riziki lazima kuwe kuna changamoto. Ya, changamoto kama zikiwepo lazima tuendelee nazo sawa.
Msimu uliopita ulikuwa ni moja kati ya mchezaji ambaye unazungumzwa sana. Hebu tupatie mipango yako msimu ujao, na ukiwa ndani ya Azam mpaka sasa umeshacheza baadhi ya mechi za kirafiki, umekiona kikosi chako, umemwona mwalimu, umeona kila kitu. Mipango yako iko vipi msimu ujao?
Ya, ni kujituma tu kama mwanzo nilivyojituma basi. Najua mambo
Ikitokea ofa ya msimu baada ya kumaliza mkataba wako na Azam, Simba akakutaka tena, utakuwa tayari kwenda au Yanga?
Da. Na miaka 3 ndo naanza hapa.
Ikitokea sasa baadaye.
Yaani ikitokea baadaye nitawasikiliza kwanza hao.
Pressure ya mashabiki, pressure ya wachezaji, pressure ya mashabiki wa Tanzania wewe unaichukuliaje kama wewe? Mtandaoni, kukutana nao uwanjani au hata katika maisha yako ya kawaida?
Kila mchezaji na akili yake. Ya, na mimi mwenyewe na akili yangu. Kwa hiyo hayo mambo ya washabiki, yani unajua ukipo ndani humo mambo ya nje ya nje tu.
Huyasikii, right?
Ya.
Kitu gani cha tofauti umekiona ndani ya Azam na katika klabu uliotoka ya Ruvu Shooting hukuwahi kukiona, au ni kipi kipi ambacho kinakufurahisha ndani ya Azam?
Kipya ni mapokezi, sema kweli, nimepokelewa vizuri. Ya, nisiseme uongo.
Maisha, mazingira, hali ya hewa unaionaje?
Maisha, hali ya hewa ni mazuri.
Mnaelekea kucheza katika michuano ya kimataifa na mpaka sasa mmeshacheza mechi moja na mnatarajia kucheza Ijumaa. Kwa upande wako michuano hii unaionaje? Ni mgeni katika michuano hii lakini umekuwa ukiexperience mechi nyingi sana za timu ya taifa. Unaichukuliaje na umejipanga vipi katika michuano hiyo?
Ngoja nikukosoe, sio mgeni. Nimeanza kucheza mashindano haya nikiwa nipo Yanga 2013. Nikaja kucheza 2010.